Morning, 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 morning. Yeah, morning guys. Ni aje? Kama kawaida, mtindo bora ndio salamu yetu. Tunaanza siku kwa kufanya mazoezi, kuhakikisha kwamba tunajiweka fiti, kwa sababu bana, tunaamini kwamba afya ndio mtaji namba moja. Afya is everything, not money, not anything we are looking for. Sio magari, sio majumba, sio pesa, sio no nothing. Ukiluzi afya yako my friend, you lose everything. You lose, yani hauna tena maana, na haya maisha yanakuwa hayana maana ya. Kwa hiyo chunga afya yako, linda afya yako. Hiyo ndio awareness yangu kubwa ninayofanya kwako napofanya mtindo bora ya. Otherwise women, I'm here for you guys. Niko hapa kuwaambia kwamba tumeumbwa kwa ajili ya kutawala dunia ya wanawake kwa wanaume, tumeumbwa kwa ajili ya kutawala dunia. Hilo ndio kusudi kubwa ambalo Mungu alituambia kwenye kitabu chake cha Mwanzo 1:26 pale ukisoma Mungu alipofanya mtu kwa sura na mfano wake waende duniani wakatawale dunia. So unatawala je dunia? Unatawala mazingira yako, unatawala changamoto zako, chochote kile ambacho unakutana nacho katika maisha yako unapaswa wewe ukimudu. Yani ukikutana na changamoto, wewe ile changamoto unaipokea na unaipambana nayo na unaishinda, kwa sababu neno la Mungu linasema kwamba sisi tunashinda na zaidi ya kushinda, yaani tayari tulishashinda. Kwa hiyo changamoto yote inayokuja, inapokuja kwako wewe tayari ni mshindi. Ni kipindi tu unapita, na hiyo unapita kwa sababu kinakushape. Hiyo changamoto inapokuja, kuna vitu ambavyo unajifunza, eh? Kuna experience unapata, kuna maarifa unapata, kuna uzoefu unaupata. Ndio maana mimi leo hii hapa ni rahisi kufundisha kwa uzoefu wangu na ambao unatokana na changamoto nyingi ambazo nimekutana nazo na nikaweza kuzishinda. Kwa hiyo uzoefu unatokana na yale ambayo tumeyapitia. Na kwa hiyo kama kuna jambo lolote ambalo unapaswa kulipitia au unalipitia, that is okay, that is fine. Yani ndio process, ndio process. Ni sawa sawa na Mungu alivyokubali Ayubu apitie mtihani ule, eh? Kwamba pamoja na mitihani unayoipitia Mungu ameruhusu ili ukipita anakubariki maradufu. Kwa sababu bana, kusudi langu mimi ni kuhakikisha kwamba wanawake ambao wananifuatilia either kwa online au physically wanakuwa empowered. That is my, hiyo ndio kitu ambacho Mungu amenipa. So unataka kusoma zaidi, ufahamu zaidi, lakini sio ufahamu kwa faida yangu, kwa faida yako. Yaani niliyoandika ni kwa ajili ya kukusaidia wewe, kukuempower wewe ili uweze kujitambua zaidi na uweze kuboresha maisha yako na maisha ya watu wanaokuzunguka. Ndio maana ya hiyo kozi, sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili yako, kwa sababu mimi tayari nimepitia vingi, nimejifunza vingi, na kupitia hivyo nilivyojifunza bado naendelea kusonga. Kwa hiyo nimekuandikia wewe vikusaidie wewe. Kwa kama utataka hiyo kozi basi utasema. And otherwise, morning, tunza afya yako vizuri, mtindo bora kwa afya, make sure afya yako ndio mtaji namba moja. Don't risk afya yako kwa ajili ya vitu. Hivi vitu vinaachwa, hivi vitu utaviacha. Lakini tunza afya yako ili ikutunze, uishi vizuri, uishi kwa amani, uishi kwa furaha. Yeah, vitu havina thamani kuliko mwili wako.